Kwenye taarifa zetu za saa 7 mchana, majira yakiwa ni ya Afrika Mashariki. Hii ni RTV, jina langu ni Diana Dii.
Jina langu ni Gilbert Kipaya.
Taarifa kwa ufupi.
Naibu wa rais awasuta wapinzani wake.
Mgomo wahadhiri waingia siku ya tatu hii leo.
Chanjo za Mpox zasambazwa humu nchini. Katika habari za siasa ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua amezuru leo kaunti ya Kirinyaga na kutangamana na wakulima pamoja na wanabiashara.
Alionekana akiwakashifu wapinzani wake wanaoendeleza siasa za porojo eneo la Mlima Kenya. Belinda Olona taarifa zaidi.
Naibu wa Rais alisisitiza kuwa atasimama kidete na watu wa Mlima Kenya na hatatishwa na kitu chochote. Alisema kuwa ni tangu kitambo viongozi hao wakijaribu kumuuliza naibu wa rais uoga ili ajiuzulu kama naibu wa rais. Alisema kuwa yeye alichaguliwa na Wakenya na ni hao hao Wakenya ndio tu wataweza kumuondoa kwa kiti. Huku aliwakashifu viongozi wa Mlima Kenya. Aliwarai wana Mlima Kenya kutokubali kujihusisha na siasa hizo potovu na kuambia viongozi wa Mlima Kenya kwa huduma Wakenya waliowachagua. Alijipa moyo na kusema kuwa mvulana sio msichana. Nikiripotia RTV, jina langu Belinda Olo.
Mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi humu nchini hii leo ikiingia ni siku ya tatu.
Wahadhiri hawa wanalalamikia malipo bora na huduma za kimatibabu miongoni mwa hoja za kutekelezwa kwenye makubaliano mwafaka ya mwaka wa 2021-25. Ripota wetu Boniface Wachira na taarifa zaidi.
Hali hii imelemaza shughuli zote za kielimu katika baadhi ya vyuo vikuu. Ni baada ya siku chache wanafunzi kurejelea shughuli zao za kimasomo. Mahakama ya ajira yasisitiza kuwa wafanyikazi wasio wahadhiri kurejelea kazini. Lakini vyama vya wafanyikazi vya vyuo vikuu nchini Kenya vyasisitiza mgomo ungali waendelea. Matumaini yetu ni kwamba haki itatendeka kwa muda mwafaka. Nikiripotia RTV, majina ya Boniface Wachira.
Shirika la Afya la Ulimwenguni WHO ikiungana na Wizara ya Afya humu nchini yasambaza dawa ya Mpox.
Ripota wetu Doreen Mweni na taarifa zaidi.
Ndui ya nyani maarufu Mpox ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi cha ndui ya nyani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inafahamika kuwa ndiyo nchi ambayo kirusi cha Mpox kilianzia. Kufikia sasa taarifa zinaonyesha kuwa takribani watu zaidi ya 450 wameweza kufariki kutokana na kirusi hiki. Baadhi ya waathiriwa wa Mpox, watoto ndio wameweza kuathiriwa sana kwa kiwango cha asilimia 75. Dalili za ugonjwa huu ni kama homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, upele na zinginezo. Njia za kuambukizwa kirusi hiki ni kama vile kujamiana, kugusana na kukaribiana. Namna ya kujikinga na ugonjwa huu ni kudumisha usafi na kuepuka mikusanyiko ya kiholela. Shirika la Afya Duniani WHO linazidi kupiga hatua kukabiliana na ugonjwa huu ambao tayari wameweza kusambaza chanjo inayotambulika kama ACAM 2000, ambapo Kenya ni miongoni mwa mataifa matano ya Afrika ambayo imefaidika na chanjo hii. Nikiripotia RTV, langu jina ni Doreen Mweni.
Nawashukuru sana watazamaji wetu. Jina langu ni Diana Dii.
Jina langu ni Gilbert Kipaya. Asanteni kwa kutazama taarifa zetu za RTV. Kwaherini.